Kwa serikali kutangaza mafuriko kuwa janga la kitaifa kwa madhumuni ya kupata afueni kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Haya yanajiri baada ya vifo na uharibifu wa mali kushuhudiwa nchini kutokana na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa. Akizungumza na wanahabari mjini Nyahururu, mwenyekiti wa Vijana Afrika Dennis Ndereva alibaini kwamba familia nyingi zimeathirika na amerai serikali kuchukua hatua dhidi ya mafuriko haya kwa haraka. Aidha, aliongeza kuwa serikali inapaswa kurejesha mipango ya kazi mitaani kwa manufaa ya kushughulikia mifumo ya mifereji bovu inayochangia mafuriko nchini.
Na sisi kama vijana tuko na vijana ambao kwa sasa hawawezi kuenenda katika makazi zao, kwa sababu kama hapa Laikipia kuna kule upande wa Laikipia North tumeweza kuona mpaka maji sasa inaanza kubeba mpaka mifugo ya huko pande hizo za Laikipia North. Kwa hivyo unapata hawa vijana hawamo kazi mara tena. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Laikipia haswa chini ya uongozi wa Joshua Irungu iweze kuhakiki kuwa imeweza kuengage wale vijana katika kazi mitaani ili wakaweze kutengeneza zile drainage system na ili maji ikaweza kupata njia ambayo itakayoelekezwa kwa njia inayofaa. Vile vile tuko na Kenya Forest Service hapa Laikipia, tumeweza pia kuwaandikia na tunaweza pia kuwaomba wakaweza kuhakikisha wameweza kudeclare the danger zones in Laikipia County. We have also the disaster team in Laikipia County ambayo tunaiuliza ikaweza kuweza kutueleza ni wapi hasa tunafaa kujiondoa na kuondoa watoto wetu katika Laikipia. Na kuna zile familia ambazo zimeondolewa makwao na ziko katika mashuleni, tunaweza kuwauliza basi wakapewa chakula kwa kuwa hawana cha kukula wakati huu ambao wako katika shuleni.